Tukisonga mbele, afisa mkuu katika kampuni ya usambazaji umeme ya Kenya Power katika tawi la Mombasa anakumbwa na tuhuma za kumbaka mwanafunzi wa darasa la saba katika eneo la Kadzandani mtaani Bamburi katika kaunti ya Mombasa. Inadaiwa kwamba mshukiwa ambaye polisi wamemtambua kama Anthony Mganda ameachiliwa na maafisa wa usalama siku moja tu baada ya kulala korokoroni. Mwanafunzi huyo wa darasa la saba aliripotiwa kutoweka siku moja tu baada ya kutendewa unyama huo.
Kulingana na stakabadhi hizi kutoka kwa idara ya polisi, kisa hicho kiliripotiwa tarehe 17 mwezi huu wa Oktoba, siku moja tu baada ya mwathiriwa kutoweka nyumbani. Inadaiwa msichana huyo wa umri wa miaka 15 alibakwa na afisa mkuu katika kampuni ya kusambaza umeme nchini KPLC ambaye ametambuliwa na polisi kwa jina la Anthony Mganda. Ripoti kutoka kwa polisi zinaonyesha kwamba mshukiwa alikuwa afikishwe mahakamani jana, lakini haikuwezekana kwa sababu zisizojulikana.
Akaniambia niingie kwa gari anipeleke anifikishe shuleni yetu. Yeye alifika shuleni yetu akanipitisha, akanipeleka kwake. Nikaenda nikakaa kidogo, akaniambia niende nilale kwa kitanda. Akanifanyia mara ya kwanza, akaniuliza najua kupika, nikamwambia ee. Nikaenda nikapika. Sasa akaniambia tena niende, lazima niende mara pili. Nikaenda. Yeye alimaliza kufanya hivyo, akaniambia nipakue, nikapakua.
Baada ya tukio hilo, mwathiriwa anasema alipewa shilingi 1,200 kununua dawa baada ya kulalamikia maumivu, na hapo ndipo ilikuwa mara ya mwisho wawili hao kuonana. Kwa mujibu wa ripoti ya daktari kutoka hospitali ya Makadara mjini Mombasa, mwanafunzi huyo wa darasa la saba alipata majeraha baada ya kutendewa unyama huo. Ripoti pia inadokezea kwamba alikuwa anavuja damu kutoka sehemu zake za siri.
Akaniambia niende nikaoge, nikaenda. Akanipeleka chemist, akanipatia 1,200.
Amebribe kila mmoja, even my life now it is in danger because amejaribu kunitafuta sana mpaka hapo kazini, magari zinakuja tu tinted zinasimama hapo, mtu atoke.
Maafisa wa upelelezi kutoka kitengo maalum cha kupigania maslahi ya watoto tayari wameingilia kati kesi hiyo. Maafisa hao walifanya msako nyumbani kwa mshukiwa leo asubuhi na kuchukua baadhi ya vifaa kwa uchunguzi zaidi. Polisi wanasema ni hapo pia walikopata sare za kivita za kijeshi na tayari wametoa taarifa hiyo kwa idara husika kwa uchunguzi zaidi. Mshukiwa alikamatwa jana na kuzuiliwa hadi leo mwendo wa alfajiri alipoachiliwa bila dhamana, licha ya ripoti ya polisi kuonyesha kwamba alikuwa anafaa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka dhidi yake. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.